Karibuni tena katika channel hii pendwa Sade Dimples. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza keki bila hata mashine. Okay, moja kwa moja katika chombo chako cha kuchanganyishia utaweka sukari gramu 250, kisha utaweka na siagi gramu 250, halafu utatumia mwiko flat kama hivyo kwa ajili ya kuchanganyishia sukari yako na siagi. Utachanganya mpaka pale utakapoona sukari na siagi imeshikana vizuri na imechanganyika vizuri. Siagi inaisaidia sukari kulainika na kuyayuka vizuri. Kwa hiyo hapo utachanganya vizuri, utachanganya kama vile unasonga ugali au kitu kingine chochote. Kwa hiyo hapo utasonga vizuri kama unavyoona mpaka pale siagi yako, yani mpaka pale mchanganyiko wako utakapochanganyika vizuri na kulainika vizuri. Utauona tu umebadilika, utauona tu umevimba kama unavyoona unaendelea kuchanganyika hapo, ushaanza kulainika mpaka pale utakapovimba na utabadilika tu, utauona kama umeingia hewa fulani hivi. Basi ukiona hivyo ujue hapo sasa tayari. Okay, hapo sasa naendelea kusonga mchanganyiko wangu wa siagi na sukari. Okay, baada ya muda kidogo kama unavyoona hapo umeshachanganyika vizuri, umelainika vizuri na umevimba, umeingia kama hewa fulani kama unavyoona, hata rangi yake pia imebadilika. Hapa sasa tayari. Okay, sasa kwenye chombo chingine cha kuchanganyishia utaweka mayai matano. Hakikisha mayai unaweka kwenye chombo kingine. Mayai ni matano hapo sasa, hayo ni manne na hilo ni la tano. Baada hapo utapiga vizuri mayai yako mpaka pale itakapofanya povu. Utaendelea kupiga mayai yako kama hivyo mpaka pale itakapovimba vizuri na kufanya povu. Hakikisha umeyapiga vizuri mpaka yamefanya povu kwa juu kama unavyoona hapo. Baada ya hapo utaweka flavor unayopenda, halafu utachanganya vizuri. Sasa baada ya hapo mchanganyiko wa mayai uko tayari kama unavyoona, utakuwa kama hivyo, umevimba vizuri na umefanya povu juu. Hapo sasa tunaunga gramu 250, utaweka na baking powder kijiko kimoja cha chakula, kijiko kimoja cha kulia chakula kama hivyo, halafu utachanganya vizuri unga na baking powder. Kisha sasa utakuja kuweka katika huo mchanganyiko wako wa siagi na sukari ambao uliupiga mwanzo. Utaweka hapo kidogo, utachanganyisha tu kidogo, halafu utaweka na mayai kidogo. Utaweka na lile rojo la mayai kidogo, kisha utachanganya tu kidogo kama hivyo, halafu utaweka tena unga kidogo, halafu utachanganya, halafu utaweka tena na mayai kidogo. Utaendelea hivyo hivyo mpaka unga utakapomaliza, yani utatia kwa awamu 3 au 2. Hakikisha unamalizia na mwisho na kuweka mayai, rojo la mayai. Na kama keki yako unataka kuweka maziwa, utamalizia mwisho na kuweka maziwa, lakini hakikisha katika vipimo unapunguza sukari kama unataka kuweka maziwa. Ya kwangu mimi sitoweka maziwa, kwa hiyo nitamalizia na rojo la mayai hapo. Alafu nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu mpaka pale utakapochanganyika vizuri na kupata rojo kamili la keki. Baada ya hapo, mchanganyiko huo umeshachanganyika vizuri, rojo la keki liko tayari. Utaenda kumimina kwenye chombo cha kuchomea. Mimi nimemimina katika hizo tini mbili, tini za inchi 6. Kama unavyoona hapo, nimegawa mara mbili. Baada ya kuwa umeshamimina tayari rojo lako la keki kama hivyo, hakikisha unazigonga gonga tini zako za kuchomea au sufuria yako kuchomea kama hivyo, ili kutoa matobotobo ambayo yameingia katika rojo lako la keki. Baada ya hapo, keki zangu ziko tayari, nimeshazichoma vizuri, nimeacha zimepoa kidogo. Sasa nitaenda kuzitoa. Kama unavyoona hapo, keki ziko tayari. Zilifanya kuvimba kwa juu kidogo, zimepasuka kidogo kwa sababu ya moto ulikuwa mkali, lakini zimetoka fresh kabisa na zimeiva kama unavyoona. Baada ya hapo, nitaenda kuzikata hiyo sehemu ambayo imevimba, kwa sababu hizi keki ni kwa ajili ya kupamba. Kwa hiyo tutazikata hiyo sehemu ambayo imezidi kwa juu. Kama unavyoona, tutakata kama hivyo. Tunazikata sehemu ambayo imezidi kwa juu ili ziwe sawa kwa sawa, ziwe flat. Kama unavyoona keki zimeiva vizuri, zimechambuka vizuri. Okay, asanteni sana. Natumai mmeenjoy na mmejifunza. Tukutane katika mwendelezo wa video ya pili.